Okay, ninaitwa Apostle Toru. Leo niko hapa Vunja Ukimya TV. Tuko na wageni maalum kabisa kwenye kipindi chetu cha baraka cha Jumapili. Jumapili ya leo kulikuwa na nini hapa Tabata Barakuda kwa mtumishi wa Mungu Reverend John Jeremiah. Na huyu Reverend John Jeremiah kwa East Africa Vunja Ukimya ni makamu wa rais wa Tanzania na atajitambulisha kwa undani zaidi. Na hapa pembeni tuko na mtu mkubwa sana na mtu wa maana kabisa, acha ajitambulishe mtumishi wa Mungu ambaye ni mwenyeji wetu, host kwa Kiingereza. Karibu baba.
Naitwa Reverend John Jeremiah Waziri.
Reverend John Jeremiah, zingatia kwenye waziri hapa. Mungu akubariki sana. Lakini pia tuko na mtumishi wa Mungu anaitwa Pastor Paul Mwazembe. Ukiisikia hii kwa umakini unaweza kukumbuka mbali sana. Jina la Yesu ni moto.
Amen.
Kwa Kiingereza ikiwezekana unapiga ni fire, simple like that. Lakini pia tuko naye mahali hapa, amekuwa ni maarufu kwa huo wimbo na anajiandaa kutoa wimbo wake mpya kabisa, the best kabisa. Lakini ukiangalia kwa upande wa kushoto kabisa hapa tuko na mtumishi wa Mungu Prophetess Hilness. Huyu ni katibu mkuu wa East Africa Vunja Ukimya. Tuko naye hapa na leo tulikuwa na ibada ya pekee na ya ushindi sio ya kawaida.
Amen.
Tulikuwa na mtumishi wa Mungu kamanda, mchungaji Paul Mwazembe amehubiri na ameombea watu na pia ameimba. Ilikuwa ni ibada ya baraka isiyo ya kawaida. Acha tukutambulishe jina kwanza la kanisa linaitwaje? Baba karibu.
Kanisa la Pentecoste Presbyterian Central Mission of Africa.
Oh, hallelujah. Hiyo
Tuko hapa Tabata Barakuda, Dar es Salaam.
Tabata Barakuda, Dar es Salaam. Ukifika Dar es Salaam Tabata Barakuda utakuwa umefika moja kwa moja kabisa. Nikukaribishe kamanda wangu mchungaji ujitambulishe.
Amen.
Ndio.
Moto unawaka moto, jina la Yesu ni moto.
Oh.
Oh, ninaona ni moto.
Naona ni moto.
Wachawi wanaungua, likitajwa jina, jina la Yesu ni moto.
Wanaungua Haya, jina la Yesu ni moto. Wow.
Naitwa Pastor Paul Mwazembe, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania, lakini pia ni mchungaji.
Wow.
Mungu akubariki sana popote ulipo.
Amina. Nimekufahamu kamanda ukiwa mwimbaji sio pastor.
Yeah. Yeah.
Sasa hii mbona kama kuna kawingu kanaendelea? Waimbaji wanakuwa mapasta, nini kinaendelea hapo? Hebu nipe introduction baba.
Nafikiri ni Mungu ametupa vingi. Ni Mungu ametupa vingi, na anasema aliyepewa vingi atadaiwa vingi.
Ndio. Ndio. Yes.
Aliyepewa vichache atadaiwa vichache.
Vichache.
Wewe.
Yeah.
Na ukiingia kwa undani zaidi, Mungu wetu ni wa utukufu hata utukufu.
Hata utukufu ya.
Tambua kamanda wetu Paul Mwazembe yupo kwenye utukufu mwingine sasa. Ni mtumishi wa Mungu na ni mchungaji anaitwa Pastor Paul Mwazembe.
Amen. Amen.
Lakini tukiingia kwa undani zaidi, ametoka na kitu kipya. Leo ametupigia kitu kipya, nafikiri utakisikia hapo kwenye TV yetu. Ametoka na kitu kipya baba.
Kipya tunakiandaa kitu kipya.
Kipi kipya?
Wimbo unasema sibanduki.
Sibanduki.
Sibanduki kwa Yesu.
Baba, nimegoma mimi sibanduki kwa Yesu, ndio.
Tumefanya na mtumishi wa Mungu Christopher Mwahangila, na muda sio mrefu tunaenda kuachia huu wimbo.
Wow.
Kwa hiyo watazamaji wa ETV,
Vunja Ukimya TV.
Vunja Ukimya TV wajiandae kabisa kwenda kubarikiwa na huu wimbo mpya ambao tumefanya mimi na Christopher Mwahangila, unaitwa Sibanduki.
Yes. Yes. Sibanduki. Lakini pia nimekuta ni nyimbo nyingi kidogo una ukaribu sana na Christopher Mwahangila.
Ndio.
Baba ni mjomba au ni anko? Hebu tueleze kwa umakini.
Christopher Mwahangila sio ndugu wa damu, lakini ni ndugu yangu katika Kristo.
Ndio. Yes, of course.
Yeye ni baba yangu wa ndoa.
Baba wa ndoa, Baba Christopher, wewe ni baba wa ndoa wa mtumishi wa Mungu.
Baba wa ndoa.
Mungu akubariki sana.
Kwa hiyo naheshimu mafuta yake, yeye ni baba.
Inawezekana. Yes.
Kwa hiyo mimi niko nyuma, yeye yuko mbele ananiongoza.
Wow, wow. Ndio.
Na tunaenda vizuri kabisa.
Wow, amina.
Kabisa kabisa. Yaani tunaenda vizuri sana. Ya, nafikiri pia huu wimbo ambao tunaenda kuachia utakuwa hoti sana.
Yes. Amen.
Yeah.
Sibanduki.
Yes.
Baba wa ndoa, Mungu akubariki huko uliko.
Yaani Mungu akubariki isivyo kawaida. Lakini pia tuko na mtumishi wa Mungu Prophetess Hidness, anaweza akasema neno na akajitambulisha kwa undani zaidi, katibu mkuu wa East Africa Vunja Ukimya.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Amina. Mimi pia ni mwimbaji wa kimataifa, lakini pia ni mhubiri wa kimataifa pia.
Yes, ni mhubiri. Amina.
Ndio.
Na acha nikutambulishe na nikupe taarifa. Tunajiandaa kwenda Kenya. Inawezekana safu yote hii tukawa wapi?
Kenya.
Kenya, Nairobi.
Kenya.
Sio Kenya Mombasa, Kenya Nairobi. Tunakuja Kenya Nairobi na tuko na mtumishi wa Mungu Reverend John Jeremiah, na nafikiri kwa dakika za mwisho hizi aseme neno analojisikia, lakini pia kabla hajasema neno analojisikia pia atukaribishe kule Kenya, tutakutana na nini na neema gani itapatikana huko kwa utukufu mkubwa zaidi. Lakini kuna good news. Bwana, na Kiingereza nakijua. Good news ni hiki. Ni kwamba kwenye wimbo wa mtumishi wa Mungu Paul Mwazembe, bwana, huyu mtumishi wa Mungu naye atakuwepo Mkaguru kwa mara ya kwanza.
Atakuwepo.
Bwana, baba, piga baba.
Atakuwepo.
Kwanza mpendwa mtazamaji wangu popote ulipo, hasa wewe mtu wa Kenya, tarajia kukutana na Mungu.
Yes. Amen.
Biblia inasema walivyoizunguruka milima ya Seiri sasa yatosha.
Yatosha.
Watu wa Kenya mmezunguruka milima ya kutafuta baraka, sasa yatosha.
Yes. Yatosha.
Tuna siku chache, ni siku 4 za miujiza, ishara na maajabu.
Yes.
Kenya patawaka moto, patawaka moto.
Patawaka moto.
Kwa hiyo jiandae mtu wa Nairobi, tutakuja hiyo tarehe iliyopangwa tarehe 18 hadi tarehe 21. Tutakuwa hapo eneo la Baba Dogo, Nairobi, Kenya. Tutakuja na hii timu yote, tutakuja hapo. Kwa hiyo jiandae, jiandae, utakutana na Mungu.
Amen.
Yote juu ya yote, hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Amen.
Bwana aliyetupatia neema ya kuvuka mipaka, si Kenya tu. Tukifika hapo Kenya, Mungu amenitoa Tanzania, ametutoa Tanzania kuja Kenya, na wewe atakutoa kwenda nchi nyingine.
Amen. Amen.
Bwana aliyetuvusha tukaenda nchi mbalimbali, na Bwana atawavusha watu watakayefika kwenye mkutano, wataenda nchi mbalimbali.
Amen.
Tutakuja Kenya, jiandaeni watu wa Kenya. Bwana awabariki sana sana sana.
Amen. Na kwenye Sibanduki utakuwepo baba. Baba.
Nitakuwepo kwa sababu Christopher Mwahangila ni rafiki yangu na Paul Mwazembe ni ndugu yangu, ni rafiki yangu wa karibu sana.
Yeah.
Kwa hiyo sibanduki kwa Yesu ng'o, hata waniseme niseme vibaya, sibanduki,
Amen.
Sibanduki, sibanduki
sibanduki. Na wewe tunakuja Kenya, hata wakuseme kuseme vibaya, usibanduke ng'o
kwa Yesu.
Usibanduke.
ng'o kwa Yesu, sio kwangu mimi,
Imeenda hiyo.
Usibanduke ng'o.
kwa Yesu.
Kwa Yesu imeenda hiyo.
Jiandae mtu wa Kenya.
Amen.
Amina sana.
Amen.
Baba, unaweza katupa kionjo sibanduki ng'o. Baba.
Hata waniseme seme seme vibaya, huku kwa Yesu sibanduki ng'o, kuna raha ya ajabu.
Sibanduki ng'o,
Sibanduki ng'o.
sibanduki ng'o,
Yei, huku kwa Yesu.
Sibanduki ng'o.
inatosha
Imeenda hiyo. Basi wewe nenda YouTube andika Paul Mwazembe au kaandika tu Pastor Paul Mwazembe na ukamaliza kule mwishoni ukaandika sibanduki ng'o.
Yeah. Paul Mwazembe, yes.
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe na kushare. Lakini pia fika hapa Vunja Ukimya TV kama kawaida, andika Vunja Ukimya TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Watu wote hao na kuhakikishia hawabanduki.
Ng'o.
ng'o kwa Yesu.
Imeenda hiyo.